Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni. Bwana, jambo sio dogo, mambo ni mengi, muda mchache, na kama unavyoelewa ni kwamba huko mtandaoni kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimeibuka hivi karibuni, na moja kati ya vitu hivyo bwana ni kuhusiana na sakata zima la hawa warembo ambao video zao zimesambaa mtandaoni wakiwa wanasagana. Bwana, hii ni story ambayo nadhani kila mtu atakuwa amekuwa akiifuatilia kwa muda kidogo baada ya kuonekana hizi video za hawa warembo ambao walikuwa wanasagana, na video hizo baadhi ya video zimesambaa huko Instagram, lakini inasemekana kwamba kuna connection ambayo wakiwa wako faragha, ambapo haijaeleweka wazi bayana kwamba ni nani ambaye ameivujisha, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vinachochea mmomonyoko wa maadili hususan kwa nchi kama Tanzania, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Tanzania bwana na hivi iko against na vitendo hivi vya mapenzi ya jinsia moja. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba hata serikali pia imeingilia kati kupitia Waziri Dorothy Gwajima ameshaingilia kati na tumezungumza hiyo issue tokea siku ya jana, lakini leo hii bwana kuna mengine yamezidi kuibuka. Hawa wadada wameanza kutajana, unaweza kusema hivyo. Yani kwa kifupi ni kwamba wadada hawa ambao wameonekana katika hizo video wameanza kutajana, wameanza kusemana, lakini pia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na kinachoendelea huko mtandaoni. Kwa mfano hata GIGY Money naye pia ameingilia kati akiwa anaomba watu bwana wawapatie wampatie moja kati ya mabinti ambao wanaonekana katika hizi video wampatie msaada kwa namna moja au nyingine. So nataka hapa kwanza kabisa usikilize alichokizungumza GIGY Money, then nikupe pia maoni ya usikilize pia maoni ya wadau wengine mbalimbali ambao wamelizungumzia swala hili baada ya hizi video kusambaa huko mitandaoni zikiwa zinaonyesha hawa wadada wakiwa wanafanya vitendo hivyo vya mapenzi ya jinsia moja. So msikilize hapa kwanza GIGY Money.
Kuna watu wanaenda kupiga picha Dubai tu, kuna mtu anaenda zake China, kuna msaidieni msichana watu, sawa, sio ndugu yenu, mweza usiguswe, lakini msaidieni, mpeni faraja. Hata mimi ningekuwa yeye ningehitaji.
Naona bana. So ni kwamba GIGY Money yeye amekuja kumwombea huyu bidada, watu wamsaidie, wampe faraja kwa namna moja au nyingine, huenda akawa anapitia wakati mgumu. Lakini pia vile vile kuna wengine hawa hapa, kuna bidada huyu naye pia amekuja kuzungumza la kwake kuhusiana na hizi video baada ya kusambaa huko mtandaoni.
Kiukweli, twendeni mbele turudini nyuma. Mwili wa Husna Maulidi tunautamani wengi. Mwili au kwenye mnamwita pound and dollars, eh? Aha. Tunautamani mwili wengi, ana kamwili kazuri sana. Siniulize nimemuonea wapi. Sijui.
Ya, huyo ni dada mwingine naye pia amekuja kuzungumza hicho alichokizungumza kuhusiana na hizo video ambazo zimesambaa. Lakini ukiachana huyo, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja kuzungumzia hili swala kufuatia kwa kile ambacho kimetokea huko mtandaoni.
Kwa kweli ndugu zangu, usije ukalala bila kusali. Kama ni Mkristo lala, lala na Bible, lala na Biblia. Ni Muislamu lala na Kurani, soma dua. Ni kubaya. Mungu Baba ameshakasirika. Unaweza ukashangaa belala zako hivi piu, kumbe Mungu ameshashusha gharika. Unashangaa nyumba na nje vyote vimeondoka. Alafu sasa hiyo ukuta umelala zako bila nguo, tuje tuone kengele? Hapana. Tusalini, maana ni aibu. Sasa hebu jiulize, hii video ya mabinti wazazi wao wanapoiona sura zao wanaweka wapi? Mimi wasaidie kulia. Haya, baba mzazi anajua hapa miaka kadhaa ijayo tunapokea posa ya binti yetu, anaolewa, anaenda kwa mume wake, atazaa, atakuwa na familia. Baba anakutana na hiyo video, binti ni mshenyentaji. Si ndio yule baba anaenda nyuma nyuma, anaanza kusema hili bao langu bora lingeenda na maji kuliko kumzaa huyu mtoto Habisi Rahman, mtoto mwenye laana. Ni aibu. Na vilivyonyooka kama lenta sasa. Ni vyembamba kwenda tafuta vijiti vya kuzuia mimba, lakini ndio kwanza astaghfirullah alazim. Kama umeona huu uchafu sema astaghfirullah alazim. Kama pia hujaona kama mimi sema astaghfirullah alazim. Mtu asiye akatumia uchafu tafadhali. Ni aibu.
Ya, so huyo ni kijana mwingine ambaye na yeye pia amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimetokea huko mtandaoni. Lakini ukiachana hayo yote, at the end of the day tumeona pia baadhi ya watu ambao Wamekuja pia kuzungumzia situation hiyo, ambapo huyu bidada ambaye alikuwa anaonekana huko katika hiyo video akiwa anamshenyenta mwenzie, na yeye pia amekuja aliyekuwa anashenyentwa huyo ambaye anafahamika kwa jina la Husna Maulid, na yeye pia bwana amekuja kusema kitu baada ya yule mwingine kuzungumza jana. So na yeye pia amekuja kuzungumzia upande wake hapa, nataka umsikilize vile vile.
Hey guys. Hey guys, mambo zenu, mko poa jamani? Za masiku mbili tatu nne tano ni hivi, akaunti yangu kubwa ya TikTok Popi kaichukua, sio kaichukua, kaidelete akaunti yangu. But in this life, naombeni tu niwaambie kitu kimoja, don't trust anyone, yani usije ukamwamini mtu. Mimi ambao nawaaminigi siku zote huwa wanani fucked up. The way nilivyokuwa namwamini Popi, mimi sikutegemea leo kama angeweza kuja kudelete account yangu kwa sababu tu ya maugomvi yasiokuwa na kichwa wala miguu, kulimbikiza vitu inside ndani ya nafsi yake na nini. Kwa hiyo mtu anakuwa na jealous na wewe, sijui kama mnanielewa. Aliamua tu kudelete account yangu kwa sababu tu tulipishana Kiswahili, tushindwa kuelewana. Yeye ana hasira, jeuri, mi jeuri. Kwa hiyo hicho ndo kilichotokea. Hii ni part 1. Kwa basi bwana, mimi na BFF wangu tulizinguana huko kwenye vilabu, vilabuni I mean, maklabu huko nini, ugomvi ndo ulianzia huko, tukafika hadi nyumbani, ugomvi mkubwa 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 mkubwa. Basi asubuhi akadecide aondoke zake, mimi nikamwambia it's fine, kama unataka kuondoka. Akaondoka akafika kwao, tukawa tunaongea vizuri, tukawa tuko poa, lakini kuna muda tunagombana, yani vitu kama hivyo. Then kuna siku tu nilikuwa nimekaa, akaniambia anataka kureset email zake za Snapchat aweze kupata na TikTok yake. Nikamfanyia tulivyokuwa tuna roho nyepesi, nikafanya kwa moyo wangu huu mmoja. Kumbe vile mimi ninavyofanya mwenzangu, kumbe naye kule anachukua information zangu za Gmail yangu, kwa sababu tulikuwa tunatumia simu hii. Unaona, wakati anachukua information zangu za Gmail, kuna muda nikakuta tu akaunti yangu ya TikTok siwezi kuingia. Nikampigia simu akaniambia alikuwa na seti sijui vitu vyake vipi, mimi nikasaini upya nikaingia. Baada ya kuingia nikaendelea kutumia TikTok yangu, niliingia live usiku and then the next day marafiki zangu walikuja. Hiyo ndo siku ambayo sasa alichukua akaunti yangu. Tukawa tumekaa na marafiki zangu tukajibishana tu kitu kidogo sana kwenye message kuhusiana na baadhi ya vitu kuvituma vimfikie yeye. He, mimi sasa unajua mimi siwezagi sana kuongea kwa sana majibu machafu. Nikaamua tu kublock ile namba yake kwa muda ili tusifanye nini, tusiendelee kubishana. Baada ya mimi kublock, alichokifanya yeye alienda viral. Nimekaa tu hivi na TikTok yangu nilishangaa nimetolewa and then siwezi kuingia, nikisearch account yangu siioni. Na zile kauli ambazo
Yeah, so ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section kuhusiana na hizi video na mambo mengine mengi ambayo yametokea huko mtandaoni. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.